Umetolewa kwa mashirika ya jamii, taasisi za umma na jamii kwa ujumla kushiriki kampeni ya kuchangia matibabu ya watoto wenye mtindio wa ubongo walio chini ya uangalizi wa taasisi ya CCBRT. Kwa kina zaidi tuungane na mwenzetu Abel Mponela ambaye amemulika taarifa hiyo kwa undani.
Inawezekana hili halijagonga hodi mlangoni pako, lakini wengi wetu tumekuwa mashuhuda wa familia zinazoishi na ndugu wenye mtindio wa ubongo. Hapa taasisi ya CCBRT pamekuwa ni kimbilio la familia nyingi zenye watoto wenye mtindio wa ubongo, na kutokana na ukweli kwamba gharama za matibabu huwa ni ghali mno, wengi hushindwa kuhudhuria kliniki. CCBRT tumewatembelea Christina Silvester na Uwezo Boniface, akina mama wenye watoto wenye mtindio wa ubongo ambao wanakiri kwamba gharama na bugudha za kitamaduni zimekuwa mtihani kwenye maisha yao. Kabla ya kuwasili kituoni hapa, Christina anatujuza kuwa tamaduni kutoka jamii anakotokea zimekuwa shubiri kwenye maisha yake.
Asilimia kubwa kwa jamii yetu, mtoto ambaye ana changamoto kama hivi waga hatuamini kwamba ni jambo tuseme labda changamoto katika kujifungua au baada. Asilimia kubwa waga tunachukulia ni ushirikina. Sasa ndio hivyo hapo ambao wanakutia moyo wapo. Kila mtu anaona sasa, asilimia kubwa kama ninapokaa mimi, wengi wanachukulia ni jambo la kishirikina.
Ni ngumu kwa kiwango gani kuishi na mwanao kutokana na maradhi haya na matibabu yapoje?
Kwa watoto wenye changamoto kama hivi ni nyingi, ni gharama, kwa sababu huyu wa kwangu mazoezi anatakiwa uhudhurie mara tatu kwa wiki. Sasa ukizingatia mara tatu kwa wiki, gharama, na kingine bado kuna dawa ambazo anameza kila siku, na huyu kama mnavyomuona swala la kujisaidia, yani kila kitu anategemea, yani mimi ndio nimsupport. Kwa hiyo kwa kawaida tunatumia Pampers. Sasa kwa umri wake inakuwa changamoto kidogo.
Uwezo Boniface, mama asiye na mkono mmoja, fikiri ni namna gani anamudu kuishi na mwanaye mwenye mtindio wa ubongo. Anaishi maisha ya aina gani?
Omba anasema familia kiujumla, kama familia yetu wanachangia. Kuna huyu anaweza kunisaidia 50,000, kuna mwingine anaweza kunisaidia laki, hivyo hivyo. Ndio namudu tu kwa mazoezi.
Ukiachilia mbali pilika za kumhudumia mwanaye, mama huyu hana mkono mmoja, anaomba jamii kumsaidia angalau kupata mkono wa bandia.
Changamoto nilizonazo, kuachilia changamoto ya mwanangu, pia changamoto ya mkono. Naombeni watazamaji mnaoniangalia, mtoe mchango wenu kunisaidia kwa ajili kupata mkono. Gharama ni 1.5 milioni, nyingine ni 1,400,000.
Mtaalamu wa viungo kutoka CCBRT Nerijo Mbilu, kwake tulitaka kujua kutoka kwake ukubwa wa tatizo la watoto wenye mtindio wa ubongo hapa nchini Tanzania lipoje.
Kwa nchi ya Tanzania tatizo ni kubwa, kwa sababu changamoto hii ya utindio wa ubongo tunajua inatokana na sababu mbalimbali, aidha wakati wa kuzaliwa au baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo kwa sisi kama taasisi ya CCBRT, on average kwa mwaka naweza kusema tunaona watoto 3,000 hapa katika headquarter yetu ya CCBRT Dar es Salaam, na tunaona watoto 2600 mpaka 2800 kwa branch yetu ya CCBRT Moshi. Na kwa maana hiyo tunaweza kusema tuna average ya watoto 5500 mpaka 6000 tunaowahudumia kwa mwaka. Na hiyo ni idadi ya wateja, na kumbuka idadi hii ya wateja kila mteja anapata session 8 kwa mwezi, nikimaanisha mara mbili kwa wiki, at least mara mbili kwa wiki hizi sessions za physiotherapy. Kwa hiyo ukizidisha hapo ni zaidi ya session 8,000 ambazo tunazifanya.
Mkurugenzi wa taasisi ya Credit Info Tanzania Edwin Urasa anasema wanaguswa kuwa sehemu ya kuzindua kampeni hii ili kuwafikia angalau watoto 300 wenye mtindio wa ubongo.
Tunafahamu kwamba katika jamii yetu ya Kitanzania ni tatizo ambalo lipo na ni tatizo ambalo wote sisi kwa pamoja kama Watanzania, uwe kwenye kampuni binafsi, uwe ni Mtanzania ambao unafanya shughuli zako, ni tatizo ambalo linatugusa wote, na kuna wengine limetugusa katika sehemu za kifamilia, wengine ni ndugu zetu wana hilo tatizo, na naamini kabisa kwamba kwa ushirikiano wetu sisi na wadau wengine tutaweza basi kufanikisha kusanyiko la tunalotegemea kulipata la takriban milioni 100.
Mkurugenzi wa CCBRT anasema wanahudumia watoto wapatao 3,000 kwa awamu moja na kwa mwaka huhudumia watoto 9,000.
Lengo la fundraising hii ni kuweza kuchangisha fedha kwa ajili ya watoto 300 kwa mwaka. Takriban mtoto mmoja mwenye hili tatizo kwa mwaka tunasema gharama yake ni kama milioni 2 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunategemea sasa hizi fedha ambazo zitachangishwa, ingawa wameweka kiwango, lakini mategemeo yetu kiwango kitazidi hiyo amount ambayo imewekwa, lakini lengo kwa kuanzia kwenye hii partnership ni kuweza kuwasaidia watoto 300 kwa mwaka.
Unaweza kuwa sehemu ya kuhamasisha ama kushiriki kuchangia gharama za matibabu haya kwa kufika na kupata taarifa CCBRT. Mimi ni Abel Mponela.
Naam, asante sana Abel Mponela kwa undani wa taarifa hiyo, jinsi gani ya kuweza kusaidia watoto wenye utindio wa ubongo. Tumeambiwa watoto takriban 300 wanahitaji kupatiwa huduma, kwa hivyo ni vyema ukachangia, lakini kama alivyosema unaweza ukafika sehemu husika kwa ajili ya kufanya hivyo, kupata maelezo zaidi.